Kando na hayo, mtazamaji, idara ya mahakama yapanga kuanzisha mahakama ya zamu itakayohudumu masaa 24. Haya yanajiri katika hafla ya uzinduzi wa mwongozo wa miaka 10 wa upatikanaji wa haki kwa jamii. Mwanahabari wetu Abigail Wanjala anaeleza zaidi.
Katika hafla ya uzinduzi wa mwongozo wa miaka 10 ya upatikanaji haki kwa jamii iliyofanyika kwenye Mahakama Kuu jijini Nairobi, akizungumza katika hafla hiyo, Jaji Mkuu Martha Koome aliangazia baadhi ya masuala watakayobadilisha kwa mahakama ya Kenya, hasa mikakati ya kuanzisha mahakama ya kudumu masaa 24.
We are also exploring a 24-hour duty courts. This will all ensure that justice will always be available, even in urgent situations like nighttime evictions or weekend arrests.
Majaji wakuu wastaafu Willy Mutunga na David Maraga waliangazia swala la ufadhili wa idara hii.
The independence of the judiciary is not for the judges. It is actually first and foremost for the politicians.
My message to the politicians is that we must guarantee the independence, the integrity of the judiciary. 4% of what the judiciary is asking for funds is a small change.
Mkuu wa mawaziri naye Musalia Mudavadi alipendekeza kubuni kwa sheria itakayosimamia masuala ya mpito hasa baada ya uchaguzi.
Very serious gap there, and a lot of things happen after the new president has been sworn in and gazette notices are being churned out or doled out of people getting appointments under previous hand.
Aidha, kando na suala la mikakati ya mahakama kuhudumu masaa 24, ufadhili wa idara ya mahakama, kuruhusu kaunti kushughulikia kesi ndogo ndogo, mapendekezo ya ubunifu wa sheria za kusimamia mpito. Pia msajili mkuu wa mahakama Anne Amadi alitumia fursa katika hafla hii ili kuaga idara hiyo baada ya huduma ya miaka 10. Ni masuala yaliyopendekezwa na yatakayoweza kuleta mabadiliko katika idara ya mahakama. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Abigail Wanjala.